Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Bana. Naam, tuambie namna gani ambavyo leo mmefurahi kuona siku yenu kubwa hii ya Yanga Day toka msimu ulioisha mpaka leo mkiingia kwa mara nyingine zaidi. Kwanza mmejipanga kuona kipi kizuri ambacho leo mnatarajia kuja kukiona hapa?
Kwanza mimi nashukuru Mungu. Mimi mwenyewe naitwa Jacob, nimetokea Kenya.
Kenya.
Nimetokea Nairobi kushangilia timu yangu ya Yanga.
Subiri kwanza.
Juzi
Yaani umetoka Kenya umekuja Tanzania kwa ajili ya Yanga Day tu?
Mimi naipenda Yanga na Yanga ni timu yangu.
Ndio maana
Ndiposa nimetoka all the way from Kenya kufika mahali hapa kushabikia timu yangu ya Yanga.
ndio.
Ya.
Kwa hiyo ina maana Yanga imekufanya utoke huko mpaka huku.
Yanga imenifanya nitoke huko nikuje nikalipa nauli, mimi mwenyewe niko hapa ili nishangilie.
Nini kilikusukuma kwanza kuishabikia Yanga ikiwa kuna timu nyingi zaidi kule Kenya na hata hapa Tanzania?
Mimi kile kilichonisukuma, unajua inalingana na wachezaji jinsi wanavyocheza mpira. Kitazama Yanga na Simba ama timu nyingi Tanzania ziko utofauti. Yanga naipenda kwa sababu haina masiara, haina kelele. Unajua mnapoenda uwanjani, mimi nasema ya kwamba naenda Amerika na kumbe siendi.
Oh.
Nasema naenda Amerika na kumbe siendi. Kwenda Amerika ni kwa vitendo. Yanga wanafanya mambo yao kwa vitendo, si kwa mdomo. Unasikia mtu anasema ya kwamba pesa iko benki. Unajua pesa haiongei.
Kwa hiyo yale ndo mambo ya makelele yale.
Hiyo ndio makelele, kwa sababu pesa haiongei. Mwenye pesa haongei, na pesa ikiwa kwa benki haisemi, inafanya vitendo.
Katoa taarifa kwamba pesa ipo lakini ipo benki.
Tunataka tu pesa itoke, si mbele ya watu. Pesa itoke tuone nini inayofanya. Kwa mfano, mimi nimetoka Kenya, nimetumia nauli, mmeniona, nimechukua gati ya wanayanga. Hii ndio vitendo wa pesa.
Wewe mwanachama kabisa.
Mimi ni mwanachama kabisa mwenyewe, kati ndio hii. Na mimi ndio shabiki wa kwanza kutoka Kenya kuja kuwakilisha wanayanga hapa Tanzania. Na mimi naifurahia Yanga yangu, iko ndani ya damu. Ukinikata damu yangu hii kidole utakuta Yanga ndani. Hii kidole utakuta Diarra akiwa ndani, utakuta hapa Yao Kwasa akiwa ndani, Sibwe atakuwa ndani, Mohamed Hussein, Pacome pia yuko.
Mohamed Hussein.
Yeah.
Mchezaji gani ambaye unamkubali sasa zaidi ya wote hao?
Wangu na mkubali wote na wakubali. Siwezi sema ya kwamba Saiti na mkubali Pacome.
Ndio, lakini zaidi.
Pacome bila ameondoka, Msisa ameingia.
Kwa Pacome Zouzoua na maua yake.
Na kijana wetu Duke Abuya namshangilia, namjivunia kwa sababu Duke Abuya amefanya bila ako Tanzania. Lazima nikuje nimshangilie wa Tanzania wajue ya kwamba kweli nyuma ya Duke Abuya kuna watu wanamtegemea.
Ndio. Kwa hiyo ina maana wewe jana Police Kenya walivyomchapa jirani yako ulifurahi kweli kweli.
Yeah.
Timu kutoka nyumbani kabisa.
Unajua nilikuwa nimekaa kwenye kiti naomba tu Mungu, ombi langu wacha polisi Kenya wafanye nini, wapike mtaani. Lakini kama ingekuwa Yanga, ningekuwa ndani ya roho yangu ningekuwa nashangilia wapi? Nashangilia kama wacha niseme kama Polisi Kenya wangekuwa wanacheza na Yanga, ningekuwa nashangilia Yanga ndani ya mwili kwa sababu wana Yanga wananiona, lakini ndani ya roho naishangilia wapi? Naishangilia Polisi Kenya kwa sababu ndio inji yangu, mama yangu na baba yangu.
Mzee.